Usiku wa Juni 12 ulikuwa ni usiku wa tuzo za TFF. Mbali na TFF kutoa tamko la kuwataka wachezaji wote kuhudhuria tuzo hizo za TFF kwa takwa la kikanuni, lakini wachezaji wachache ndio waliohudhuria akiwemo Saido Ntibazonkiza, lakini wachezaji wengi hawakuhudhuria usiku huo wa tuzo akiwemo Fiston Kalala Mayele. Kuna taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii akinukuliwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia akisema kwamba wachezaji ambao hawakuhudhuria usiku wa tuzo hizo watafungiwa mechi 5. TFF wametoa taarifa hiyo na kukanusha na kusema hiyo ni fake news. Taarifa hiyo ilikuwa inasomeka, Karia anasema wote ambao hawakufika kwenye tuzo kufungiwa mechi 5. Taarifa hizi ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii kupitia ukurasa rasmi wa TFF wamekanusha na kusema taarifa hizo sio sahihi, lakini tujikumbushe taarifa ambayo waliitoa TFF kabla ya tuzo hizi wakiwataka wachezaji wahudhurie usiku wa tuzo hizi kwa takwa la kikanuni. TFF ilichapisha taarifa kwa vyombo vya habari ikisema Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inawakumbusha wadau wote wa mpira wa miguu walioteuliwa kuwania tuzo za shirikisho la mpira wa miguu TFF mwaka huu 2023 kuhakikisha wanahudhuria bila kukosa sherehe za tuzo hizo zilizopangwa kufanyika jijini Tanga Juni 12, 2023. Wateuliwa wote wa tuzo hizo wanalazimika kuhudhuria tukio hilo kwa mujibu wa kanuni 11(9) ya Ligi Kuu kuhusu vikombe na tuzo kama ilivyoelekeza hapa chini. Muhusika yeyote aliyoteuliwa katika orodha ya wanaowania tuzo za Ligi Kuu anawajibika kufuata maelekezo ya TFF kwa ajili ya tuzo za Ligi Kuu, ikiwemo ulazima wa kuhudhuria sherehe za tuzo. Mteule yeyote kuwania tuzo za Ligi Kuu atakayeshindwa kufuata utaratibu, maelekezo na kuhudhuria sherehe za tuzo bila ridhaa ya TFF TPLB atachukuliwa hatua za kinidhamu ikiwemo faini, kufungiwa michezo au kipindi fulani, pamoja na kupoteza nafasi ya kuwa mshindi na nafasi yake kuchukuliwa na mshindani anayefuatia kutokana na vigezo. Bodi ya Ligi Kuu inawatakia kila laheri wateuliwa wote wanaowania tuzo za msimu huu. Hii ilikuwa ni taarifa ya TFF siku chache kuelekea usiku wa tuzo, lakini mara baada ya tuzo TFF hawajatoa tangazo lolote au tamko lolote, lakini kumekuwa na uvumi wa taarifa ambayo sio rasmi, watu wakiwa wanasema kwamba ambao hawajahudhuria usiku wa tuzo watachukuliwa hatua, lakini taarifa hiyo TFF wanasema sio sahihi na ni fake news. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.